Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa ajili ya kutuleta tena siku ya leo katika kipindi chetu kizuri cha Timazi ya Amana. Na tuombe. Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni, asante sana kwa ajili ya siku nyingine uliyotupatia tunapokwenda kwa ajili ya maneno yako matakatifu. Zungumza pamoja nasi, nasi tukasikie, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Timazi ya Amana leo inatuangazia katika swala zuri la kutimiza haki yote katika matoleo. Huenda katika maisha yako umekuwa ukienda kumwabudu Mungu na kurudisha matoleo yako na kupeleka zaka na sadaka, lakini hukuwahi kujiuliza ya kwamba je, zaka na sadaka na matoleo yako yote yanatimiliza haki yote katika matoleo? Sio kila zaka na sadaka zinazorudishwa zinatimiliza haki yote katika matoleo. La hasha. Unajua, wakati mwingine unaweza usielewe. Kuna swala namba moja uelewe, swala la kutimiza haki na swala la kutimiliza haki yote. Ni kweli swala la kurudisha zaka na sadaka ni swala la kutimiza haki, lakini je, imetimilizwa hii haki yote kama Bwana atakavyo? Na zaka na sadaka nyingi zinazotimiliza haki yote katika matoleo ni zile zilizoletwa kama Bwana alivyoamrisha katika kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari ule wa 7 na kuendelea. Zile zilizoletwa kwa ukamilifu zinatimiliza haki yote katika matoleo, zinatimiliza utume ulimwenguni, zinatimiliza kuliimarisha kazi ya Bwana, zinatimiza haki yote kutegemeza utume wa kazi ya Bwana, zinatimiliza haki yote katika kutekeleza ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo lazima utafakari, lazima ujioji kabla hujarudisha zaka na sadaka. Hebu angalia ya kwamba hiki unachorudisha kweli kinakwenda kutimiliza haki yote katika matoleo, au unaona ya kwamba bora utimilize mfumo wa kidini wa urudishaji zaka na sadaka, mfumo wa kidini wa urudishaji matoleo, bila kuangalia kusudi la muhimu ambalo Bwana anahitaji utimilize haki yote, yani kwa ukamilifu wake. Unapokwenda ibadani na ukajiuliza jambo hili, litakuwa na maana kubwa sana katika maisha yako. Bwana atakutendea kwa huruma, Bwana atakujalia kutenda hivyo, kwa sababu wewe unatembea na kutimiliza haki yote katika matoleo. Kuna watu wengine wanalijua hili, lakini inawezekana kuna wengine hawaelewi habari ya kutimiliza haki yote katika matoleo. Wanakwenda watakavyo, wanafanya watakavyo, lakini kumbe zile zaka na sadaka zinazorudishwa na yale matoleo ndani yake yana kasoro. Utume wake hauna ukamilifu, utume wake una shida ndani yake, hautimilizi haki yote katika matoleo. Leo tutaangalia sehemu ya kwanza ya kutimiliza haki yote katika matoleo. Jambo namba moja, hili uelewe, timazi ya amana inatutaka kutimiliza haki yote katika matoleo. Jambo namba moja ni kupenda. Kupenda ndiyo jambo la kwanza kabla haujarudisha chochote, kabla hujatoa chochote. Upendo utangulie kwanza, na upendo ukitangulia kwanza utakuwa umetimiliza haki yote katika matoleo. Na ndio maana Mungu alipoupenda ulimwengu alianza na kupenda, hakuanza na kutoa mwana wa pekee.
Anza na upendo ukusukume, upendo ukuongoze, upendo ukufanye uweze kutoa kitu kama Bwana alivyomtoa mwana wa pekee. Kwa hiyo kupenda ni jambo namba moja, kutimiliza katika haki yote katika matoleo. Huwezi kutimiliza haki yote katika matoleo kama hujampenda Mungu. Ukimpenda Bwana utarudisha kwa ukamilifu. Ukimpenda Bwana hautamuibia zaka na sadaka. Ukimpenda Bwana hautarudisha mambo yenye mabaki mabaki. Ukimpenda Bwana mshahara wako utarudisha zaka kamili, sadaka kamili kama inavyotakiwa. Utatenda hivyo kwa sababu wewe unamjua Bwana. Hivyo kutimiliza haki yote lazima tuanze na mzani wa kupenda. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 35 mstari ule wa 21, neno la Bwana linasema, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza. Kumbe katika pointi namba moja ya kutimiliza haki yote katika matoleo, inapoanza na upendo, lazima uwe na moyo unaokuhimiza, moyo unaokuhimiza kutenda, moyo unaokuhimiza kurudisha, moyo unaokuhimiza kufanya kwa ukamilifu. Na watu wengi wanashindwa kuelewa mioyo yao. Je, wanaporudisha vitakatifu vya Bwana, kweli ule upendo umewasukuma na mioyo ile imewahimiza kutenda hivyo? Neno linasema, na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, moyo wake ulimfanya kuwa apenda. Moyo wako ukuhimize, ukusukume kupenda, kurudisha kwa ukamilifu, kupenda kurudisha vya Bwana, kupenda kurudisha vya kutekeleza utume. Moyo ukikuhimiza, Bwana akiwa ndani yako, Roho Mtakatifu atanena pamoja nawe, Roho Mtakatifu atakuongoza na utatenda kwa kuwa yeye yuko ndani yako. Na ndio maana neno la Bwana katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15, ukiangalia mstari wa kwanza na kuendelea, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana akiwa ndani yako utakuwa na moyo wa kupenda. Roho atanong'ona pamoja nawe, utatimiliza haki yote katika matoleo, sababu ndani ya moyo wako yuko Roho Mtakatifu anayekuhimiza, yuko Roho Mtakatifu ambaye ni mshauri wa ajabu, yuko Roho Mtakatifu ambaye anakuongoza kutenda kwa kurudisha kwa ukamilifu. Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana, wakazileta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania. Kumbe kutimiliza haki yote katika matoleo lazima viletwe katika hema ya kukutania, penye uwepo wa Bwana anapoonekana. Bwana alipokusudia hema ya kukutania leo ni katika madhabahu yake, katika kanisa lake aliloliweka ulimwenguni kuhubiri injili ya milele. Zaka na sadaka zote ziletwe hekaluni mwa Bwana katika hema ya kukutania, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kukuhimizwa, kwa moyo wa kutenda sawasawa na fadhili za Bwana, utatimiliza haki yote katika matoleo. Neno linasema walipoleta katika hema ya kukutania na kwa utumishi wake. Kumbe zaka na sadaka na matoleo ni kwa ajili ya utumishi wa kazi ya Bwana ambao unatimiliza haki yote, na kwa moyo ulio wa hiari wa ndani ya moyo zaidi, na kwa hayo mavazi matakatifu wakaleta, nao wakaja wanaume kwa wanawake. Kumbe swala la kutimiliza haki yote katika matoleo ni swala la wanaume, ni swala la wanawake, ni swala la wanawake, ni swala la wanaume, swala la kumrudishia Bwana zaka na sadaka. Bwana amewaita wanaume wote, wanawake wote watimilize haki yote katika matoleo. Hakuna ambaye Bwana amemwacha, kila mmoja anahusika.
Kutimiliza haki yote katika matoleo. Wewe msikilizaji na mtazamaji unayenitazama, uwe ni mwanamke unahusika kutimiliza haki yote katika matoleo, kutimiliza haki yote katika zaka na sadaka. Wewe mwanamume ambaye unayenisikia, nawe umeitwa kutimiliza haki yote katika matoleo, kutimiliza haki yote katika zaka na sadaka. Enzi za wana wa Israeli, wanamume wote, wanawake wote walihusika kutimiliza haki yote katika matoleo kwa ajili ya kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Hili sio swala la watu kuachwa, kwa sababu wanamume wote wanahusika katika uzima wa milele, wanawake wote wanahusika katika uzima wa milele. Bwana amekusudia jinsi zote alizoziumba zihusike katika haki yote katika matoleo, zihusike katika utume, zihusike katika wokovu, zihusike katika kukombolewa anaporudi mara ya pili. Na ndio maana wanawake wote, wanaume wote aliwafia katika msalaba wa Kalvari. Ikiwa aliwafia katika msalaba wa Kalvari, Bwana alikusudia kutimiliza haki yote katika matoleo. Na ndio maana mbingu zilipoupenda ulimwengu zikamtoa mwana wa pekee. Hiyo lilikuwa ni jambo la pekee la kwanza, kutimiliza haki yote katika ukombozi. Mbingu zikatimiliza haki yote katika ukombozi baada ya damu ya Yesu Kristo kumwagika, baada ya kuvishwa taji ya miiba, baada ya kupigwa misumari mikononi, baada ya kupigwa misumari miguuni na mkuki ubavuni na kutemewa mate na kuziakiwa na kuvuliwa nguo mbele ya ndugu zake, mbele ya jamaa zake, mbele ya jamii, mbele ya Wakristo. Yesu akatimiliza haki yote ya kujitoa, akatimiliza haki yote ya ukombozi. Mimi na wewe pia tunawajibika kutimiliza haki yote ya kujitoa, ya kupenda, moyo wa kupenda, moyo wa hiari, moyo wa kuhimizwa, moyo wa kurudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Wakatenda hivyo. Neno linasema wote waliokuwa na moyo wa kupenda. Ninakuombea uwe na moyo wa kupenda kurudisha zaka kwa ukamilifu, uwe na moyo wa kupenda kurudisha sadaka kwa ukamilifu, uwe na moyo wa kupenda kufanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu. Mungu ni mkamilifu, anahitaji ukamilifu wake, nao ufanywe kama atakavyo. Wakaleta vipini. Hebu angalia hao watu, sababu ya moyo wa kupenda ulivyowahimiza, wakaleta vitu kwa Bwana ili kutimiliza haki yote katika matoleo. Wakaleta vipini na azama na pete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu. Kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu wakampa Bwana. Wanatimiliza haki yote katika matoleo, wakampa Bwana. Mimi na wewe leo tunampa nani? Kuna watu wengine ambao Bwana amewabariki kwa mibaraka sababu ya kiburi cha madaraka, sababu ya kiburi cha mali, sababu ya kiburi cha vyeo. Wanaamua kuwapa wanadamu, wanawapa wachungaji zaka na sadaka, wanawapa wahitaji. La asha, hivi vinapelekwa katika hema ya kukutania. Tumesoma katika kitabu hiki cha Kutoka 35 mstari wa 21, walivileta katika hema ya kukutania. Hema ya kukutania leo ni kanisa la Bwana, ndipo penye hema ya kukutania. Wanaleta matoleo, wanaleta vitu kutimiliza utume, wanaleta matoleo, wanaleta vitu, wanaleta zaka, wanaleta sadaka kwa ukamilifu wake, ili ivifanye kazi ya Bwana. Hawakupeleka kwa wanadamu, kwa wahitaji, la asha, walivileta ili vitimilize haki yote katika matoleo. Kwa hiyo kadri walivyofanya kwa Mungu wao na kumpa Bwana, vikafanya utume wa kazi ya Bwana. Tena kila mtu aliyeona kwake nyuzi za rangi ya samawi na nyuzi za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani kizuri na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo, wakavileta. Kila mtu aliyetoa toleo la fedha na shaba akaleta sadaka kwa Bwana.
Hebu angalia wanavyotimiliza haki yote katika matoleo. Walileta fedha. Kumbe fedha unapozileta kwa ukamilifu katika madhabahu ya Bwana kama zaka na sadaka zinatimiliza haki yote katika matoleo. Walileta fedha, wale wa mshahara walileta mishahara yao kwa ukamilifu kutimiliza haki yote katika matoleo. Wale wa shaba walileta vitu vya shaba kutimiliza haki yote katika matoleo. Hujua wakati mwingine tumekuwa na ufinyu mdogo sana wa uelewa. Baadhi ya watu wanadhani ya kwamba zaka na sadaka ni fedha tu. Hapana, zaka na sadaka ziko za aina nyingi. Wewe kama umejaliwa na Bwana kuwa na fedha, lete zaka na sadaka za fedha. Wewe Bwana kama amekujalia kuwa na shaba, lete zaka na sadaka za shaba. Wewe Bwana kama amekujalia kuwa na mifugo, lete mifugo ya zaka na sadaka. Kama wewe Bwana amekujalia kuwa na mazao na unalima, lete mazao ya zaka na sadaka. Kama wewe Bwana amekujalia una viwanja, una mashamba, una nyumba, unataka kuvileta kwa kazi ya Bwana, vilete kwa kazi ya Bwana. Wewe kama una mgodi, haijalishi ya kwamba huko kule Mererani unafanya mambo ya migodi Tanzanite, huko kule Geita, huko kule Musoma, huko sehemu yoyote ulimwenguni ambapo unashughulika na mambo ya madini, waya yote yaletwe ya zaka na sadaka. Swala la kutimiliza haki yote katika matoleo likianza na jambo namba moja la kupenda. Kama walivyopenda, walileta vitu vyote vinavyohusika kwa ajili ya kazi ya Bwana na utumishi wa Bwana. Kwa wakaleta fedha, waleta shaba, wakaleta na sadaka za kutosha, na kila mtu aliyeona kwake mti wa mshita kwa kazi yote ya huo utumishi akauleta. Miti ikaletwa ya zaka na sadaka, miti ikaletwa ya matoleo. Hata wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji, una miti mingi umepanda, haijalishi ni kule Mbeya, haijalishi ni kule Mafinga, haijalishi ni kule Iringa, haijalishi ni kule Arusha, haijalishi ni mkoa gani, miti ya zaka na sadaka ihesabiwe, iletwe ghalani mwa Bwana. Itakapokomaa iletwe katika hema ya kukutania ya Bwana, ikatende utume wake aliyokusudia. Hawa walileta mpaka miti ya mshita wakaileta kwa ajili ya huo utumishi wa kazi ya Bwana. Na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima walisokota kwa mikono yao, nao wakaleta hizo walizokuwa wamezisokota, nguo za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na hizo nyuzi nyekundu na hiyo nguo ya kitani tena nzuri. Hebu angalia, wanawake wote wenye hekima nao wakaleta. Kumbe wanawake wote wenye hekima ni wale ambao wanaojishughulisha na kazi, ni wale ambao wanaojishughulisha na shughuli za mikono yao. Wakaleta, wakafanya kadri wawezavyo watimilize haki yote katika matoleo, wakajishughulisha, wakaleta kwa ajili ya utumishi. Walisokota vya kusokota. Wale walikuwa wanashughulika na mambo ya rangi ya zambarau nao wakaleta. Wale walioshughulika na nyuzi nyekundu nao wakaleta. Wale walioshughulika na nguo za kitani nao wakaleta, tena nzuri. Na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima, wale wanawake wenye hekima wanasukumwa na mioyo yao wapate cha kuleta kwa Bwana, wanasukumwa na mioyo yao wamrudishie Bwana matoleo, walete vitu vya kutimiliza haki yote katika matoleo. Wakafanya hivyo hawa wanawake kwa moyo wa hekima wa kuhimizwa, wakasokota hizo singa za mbuzi. Na hawa wakuu wakavileta vile vitu vya shoamu na vitu vya kutiwa kwa hiyo naivela na kwa hicho kifuko cha kifuani na viungo vya manukato, na kwa hicho kifuko cha kifuani na viungo vya manukato na mafuta kwa hiyo taa, na kwa hayo mafuta ya kutiwa, na kwa huo uvumba mzuri. Wana wa Israeli Wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Hebu angalia hapa, hata wakuu nao wakaleta matoleo. Hawa wakuu wakaleta vile vito vya shoamu na vito vya kutiwa. Leo mbona kuna watu wakuu wanashindwa kushughulikiwa ili tuweze kuleta vitu kwa Bwana? Wachungaji wangeenda wakaonana na mawaziri, wakaonana na maraisi, wakaonana na wabunge, wakaonana na wakuu wa mikoa, madaktari waliomo kanisani kwako, lazima uhakikishe wanaleta. Neno linasema ya kwamba na wakuu wale ambao matawi ya juu, high profile, walifikiwa wakaambiwa, nao wakaleta matoleo, tena vito vya thamani, dhahabu zikaletwa, shaba zikaletwa, vitu vikaletwa vya thamani kwa hawa wakuu, hawa matajiri. Leo wewe unanisikiliza, wewe kama ni mkuu yoyote, una cheo chochote, una madaraka yoyote, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe ni tajiri mkubwa, umeamuriwa na Bwana kuleta ili utimilize haki yote katika matoleo. Swala la uzima wa milele, hata matajiri wanaamriwa kuleta, hata maraisi wanaamriwa kuleta, hata wakuu wanaamriwa kuletwa, waliamuliwa walete. Wewe mchungaji usiogope, nenda kamwambie yule bwana katika kanisa lako alete, pamoja na ukuu wake na cheo chake na elimu yake na uprofesa wake, alete kwa Bwana. Wakuu walileta, wewe ni nani usilete? Kwa nini waogope wakuu? Kwa nini uofu? Kwa nini uwe na mashaka? Nenda ukatekeleza wajibu wako, sababu usipotekeleza wajibu wako, siku moja utadaiwa kwamba nilikupa kulichunga kundi katika kanisa lako, niliwaweka mawaziri, niliwaweka wakuu wa mikoa, niliwaweka watu wenye migodi, niliwaweka watu wenye vyeo, niliwaweka watu wakubwa, lakini hukuwasaidia, uliwaogopa kwa sababu ya vyeo vyao. Kwa nini usichukue jukumu la kwenda? Damu ya watu isikulilie. Nenda tekeleza wajibu wako, nenda fanya kama Bwana atakavyo. Hawa wakuu nao wakaleta vitu, tena vitu vya thamani vililetwa kwa kazi ya Bwana ili kutimiza haki yote katika matoleo. Neno la Bwana linasema kama Bwana alivyowaamuru. Bwana akikuamuru uwezi kusitasita. Bwana akikuamuru utafanya kama atakavyo, ili kutimiliza haki yote katika matoleo. Timazi ya amana inapotupima, je, inakuta kitu gani? Katika pointi namba 1, sehemu ya kwanza ya kutimiliza haki yote katika matoleo, je, tunaitendea haki? Je, tumefanya wajibu wetu? Je, tumetenda kama Bwana atakavyo? Je, tumefanya jukumu letu? Je, tumefanya wajibu wetu? Mbingu zinatuangaliaje? Mbingu zinakuangaliaje kwa kile ulichokabidhiwa? Kwa sababu kuna siku zinakuja utatoa hesabu pamoja na ukuu wako, utatoa hesabu pamoja na nafasi uliyopewa, utatoa hesabu kama mwangalizi wa kazi za kiroho, utatoa hesabu kwa sababu watu walitenda kinyume na kutimiliza haki yote katika matoleo na kuchukua wajibu wa uzito wa kuwakemea waweze kutenda, waweze kufanya, waweze kurudisha, ili watimilize haki yote katika matoleo. Tunao wajibu mkubwa sana kutenda jambo hili, na ndio maana neno linasema wanawake walijifanyia shughuli ndogo ndogo, shughuli za mikono, ili walete matoleo, watimilize haki yote. Unapojikalia kivivu bila kujishughulisha kwa shughuli za mikono na kuzalisha, utadaiwa siku moja kutoa hesabu, kwa kuwa Bwana alikupa nafasi, lakini haukutenda, lakini haufanyi. Damu yako itakuwa juu yako mwenyewe. Ninawapenda hawa wanawake wa Israeli. Hawa wanawake wa Israeli waliona ya kwamba wanawiwa na utume, Waliona ya kwamba wanawiwa kutekeleza haki yote katika matoleo, kuhusika kikamilifu, kujihusisha katika matoleo, kujihusisha katika sadaka, kujihusisha katika zaka, wakafanya, na ndio maana walipambana kuwajibika. Lakini kuna wanawake wengine leo ni wavivu, hawawajibiki. Ninakumbuka ya kwamba kuna mahali fulani ambapo nilikuwa ninawaona wakina mama na kuwauliza shughuli zao. Wengine wanasema ya kwamba mimi niko tu ni mama wa nyumbani. Hivi kwa mama wa nyumbani napo ni kazi, wapendwa, lazima tujiulize kwamba eti mimi ni mama wa nyumbani. Na wengine wanaweza kusema ya kwamba mimi nimeolewa. Hivi kuolewa napo ni kazi? Jua jukumu la kufanya kutimiliza haki yote katika matoleo. Bwana akusaidie utende hili. Hata vijana, hata kina baba, usikae kivivu, pambana kadri iwezekanavyo ili utimize haki yote katika matoleo. Utume wa Bwana usije kuumia kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kujikalia kivivu, kutotimiza haki yote katika matoleo. Bwana akubariki. Unapokwenda kwenye ibada, nenda na kutimiza haki yote katika matoleo. Hautajuta ndugu mpendwa. Bwana atakutendea kwa huruma, Bwana atakusaidia, Bwana atafanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko kawaida. Bwana akutendee kwa huruma. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, mbariki yule dada, mbariki yule kijana, mbariki yule mama, mbariki yule mshiriki, yule kiongozi, atimilize haki yote katika matoleo kwa moyo wa kupenda, ukamuhimize ndani ya moyo wake, akahusike katika matoleo, akahusike katika zaka na sadaka, ili atimilize haki yote katika matoleo kwa ukamilifu wake, kwa kulingana na mibaraka uliyombariki. Baba, usipotusaidia kazi yako itakuwa katika changamoto kubwa. Fanya hivyo ndivyo tuombavyo na kuamini umetenda, na utazidi kutenda makubwa na ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen.